Kinachojili kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusu Diamond Platnumz na Bimama Zuchu. Tunawafahamu wote ni waimbaji maarufu sana nchini Tanzania. Diamond ni CEO kutoka Wasafi, lakini Zuchu ni mfanyakazi pia wa Wasafi. Lakini msanii huyu Diamond Platnumz amekutanishwa na tetesi za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha yuko na mwanamke anayejulikana kwa jina la Ritha ambaye inasemekana yuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Lakini kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kuchapisha ujumbe unaosomeka hivi. Anakwambia, nimeona kuna klipu zinasambaa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani, akimaanisha mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili hiyo sasa, lakini pia nimemweleza mwenzangu niliye naye, akimaanisha Zuchu, tukasameheana. Kuanzia hapo tukaanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na ujumbe wa uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuata. Sasa Zuchu baada ya kuona zile klipu hakuwa na maamuzi mengine. Tunakumbuka wakati wa harusi ya Jux pamoja na Prince Jux walikuwa wameweza kupiga picha zao nyingi sana, Diamond pamoja na Zuchu, lakini ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuzifuta zile picha zote ambazo alikuwa amepiga na Diamond Platnumz. It means Zuchu ameamua kumove on kwa sababu ya Anitha. Ameamua amwachie Anitha ili aweze kuona inakuwaje. Lakini Diamond amesema yeye bana, hilo swala hahusiki nalo kabisa, ndo kwanza huyo mwanamke alishakwisha kuachana naye mapema miaka miwili iliyopita. Lakini watu wameweza kucomment comment nyingi sana, na wewe unaweza ukacomment ili kupata vitu vingi zaidi. Je, unahisi nani yuko sahihi kati ya Anitha? Hizo video ambazo amezitoa, je, ziko sahihi, sio za mwaka huo, au penzi linaendelea wanajaribu kupindisha pindisha? Hayo majibu yote tukutane kwenye comment hapo. Mimi naitwa Wizi wa Watu na hii ni Ambwene Media.